Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, mchezo kati ya Dar es Salaam Africans uliowakutanisha na Kagera Sugar ni mchezo ambao ulionekana kwamba referee alikuwa na makando kando ya maamuzi baada ya kushindwa kutafsiri baadhi ya sheria za mpira wa miguu, huku mashabiki wa Kagera Sugar wakilaumu kuhusiana na maamuzi ya referee huyo wa mchezo, huku pia viongozi wa Kagera Sugar pamoja na wachezaji wakilaumu kuhusiana na maamuzi ya referee wa mchezo huo. Moja ya maamuzi ambayo wachezaji walimlalamikia referee wa mchezo huyo ni kushindwa kutoa penalty ambayo ilikuwa ni clear penalty ya Awesu Awesu ambayo goalkeeper Metacha Mnata aliweza kumgusa mguu na referee akampa kadi ya njano Awesu Awesu. Tukio lingine ni penalty ambayo aliiruhusu mwamuzi huyo wa mchezo baada ya Mrisho Ngasa kuguswa ya eneo na kuangukia kwenye eneo la box. Referee wa mchezo huo akaruhusu penalty ipigwe ambayo ilifungwa na Deus Kaseke. Moja ya mchezo ambayo mrefari wa mchezo huo walifanya vibaya zaidi, huku Awesu Awesu akipewa kadi nyekundu baada ya kukanyagwa na mchezaji wa Yanga Abdulaziz Makame, lakini baadaye Awesu Awesu hakueleweka alizungumza nini na referee. Baadaye referee akampa kadi nyekundu, lakini Awesu Awesu alizungumza kwamba hakuweza kuzungumza lolote na referee huyo, ila alishangaa referee anampa kadi nyekundu. Sasa msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, kumbuka kwamba Simba pamoja na Yanga hawa tunawaita watani wa jadi, lolote ambalo linaweza likatokea kinyume pale ndani ya Yanga au Simba, basi Yanga watazungumza kile kitu ambacho kitatokea Yanga, basi mashabiki wa Simba wataweza kuzungumza. Sasa msemaji wa mabingwa wa nchi Simba Sports Club Haji Sunday Manara ametoa kauli zake ambazo zimetafsiriwa kwamba ni kumlaumu zaidi refari wa mchezo huo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara aliposti video ambayo inaonyesha tukio la penalty ya Mrisho Ngasa ambayo alijiangusha kwenye eneo la boksi, huku akiandika caption inayosomeka: wanaongoza kwa kulalamikia marefa ndiyo wanaongoza kunufaika na maamuzi yao marefa. Katika mbinu za kipropaganda tunaita Trust Zone Plan, ni kutumia mbinu ya kulalamika ili wafaidike huko mbele kwa kuwatisha waamuzi na kutafuta huruma kwa mamlaka. Kwani nyie mmesikia kuna hatua zimechukuliwa kwa mwamuzi wa game ya Azam, basi na haya ya leo yatapita. Sijui mwamuzi atajisikiaje akiangalia hii klipu. Hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza, lakini Haji Sunday Manara hakuishia hapo. Baadaye tena kupitia ukurasa wake wa Instagram akiposti picha ya refari wa mchezo huo na kuandika caption: kama ingetokea makosa ya huyu mdogo wangu yangefanyika kwa Simba asubuhi hii, kuanzia Clouds, EFM, Wasafi na redio nyingine, kikundi cha wasemaji wao kingekuwa katika hizo redio kupayuka. Ila na mimi siku hizi nimekuwa muungwana kupitiliza. Enzi zile mwamuzi kama huyu, halafu good luck, mimi nampenda huyu kijana nje ya uwanja, ana heshima kubwa na always hunisalimia kwa bashasha. But jana akaguna Haji Sunday Manara, huku baadaye akaposti video akiwa anazungumza Awesu Awesu na kuandika caption nyingine ambayo inasomeka: aibu naona mimi huku hivi, refa wa jana na yule wa kona goli rafiki yake Ujugu nani kiboko? Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Sunday Manara kumzungumzia refari wa mchezo huyo kwamba hajapendezewa nayo kabisa.
Kwamba Yanga ilibidi hata ipoteze mchezo huo wa jana, ila refari aliweza kuamua. Je, wewe kwako unaonaje maamuzi ya refari huyo kwenye mchezo huo? Mimi sina la kuzungumza, lakini wewe mwenyewe unaweza kuwa umeweza kutazama na ukaweza kushuhudia kilichotokea. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.